Sayuni TV.
Haleluya. Okay. Kipengele kingine kinasema lazima ujifunze kutii. Wingu liliposogea nao walisogea. Lazima ujifunze kutembea bila kusitasita. Lazima utii, kwa sababu kitendo cha kutii kinadhihirisha imani. Acha kusitasita na mashaka, kwa sababu kitu kinachofanya kusitasita kinahubiri mbele za Mungu kwamba huyu hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, namba H, lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, maana leo hatuongozwi na wingu linaloonekana kwa macho ya haya macho ya damu na nyama. Leo tunaongozwa na Roho Mtakatifu na neno la Mungu na maombi. Tukiwa na vitu hivi vitatu, Roho Mtakatifu, neno la Mungu na maombi, tukiwa na vitu hivi vitatu, ni rahisi kupata mwongozo wa Mungu. Mrokore asiye na neno la Mungu, mrokore asiye na Roho Mtakatifu, mrokore ambaye haombi, hawezi kuwa na wingu linalomuongoza. Ataongozwa na hisia. Hujanielewa ninachokiongea? Mrokore aliyepungukiwa na vitu hivi. Ninaposema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haji bila wokovu. Manake huyu mtu amekuwa na wokovu halisi, ana neno la Mungu, ana maombi. Huyu mtu wingu linalomuongoza litamshinda tu. Kwa nini? Kwa sababu leo hata ungeangalia juu, wingu unaloliona haliwezi kukuongoza wewe. Sasa hivi sasa ndio ile Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, anasema hamtaabudu tena katika milima ile ya Yakobo, mtaabudu katika roho na kweli. Sasa ili uingie katika roho na kweli, lazima uhakikishe umeokoka. Acha wokovu wa nyoka nyoka. Lazima uhakikishe Roho Mtakatifu anakuja ndani yako na umchochee kwa neno la Mungu, kwa sababu kuna vitu utavipima kwa neno la Mungu. Uliza kiaje? Mimi nimetembea nchi tofauti, mikoa tofauti, makanisa tofauti. Nimekuta watu wasiojua neno la Mungu wanafikiri wako salama, lakini hawako salama. Nimeungamisha watu wengi maelfu wanaokuja, ukienda mahali wanasema naomba uniombee, bora mtumishi umekuja. Wakati unahubiri kuna vitu naona vimenigusa, ni mimi. Mimi nilianguka na mchungaji, mimi nilianguka na askofu, mimi nilianguka na mzee wa kanisa. Alafu kimwangalia ni binti mdogo sana ambaye hakupaswa kuanguka na watu wenye vyeo namna hii. Ukimuuliza na kuambia aliniita ofisini akaniambia mimi nina mikosi, mimi ndo maana siolewi, mimi ndo maana sifanikiwi. Sasa yeye ni mtakatifu. Alafu anafungua kitabu kile cha Elisha na Elia, akaweka kichwa kwa kichwa, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Kwa sababu amepungukiwa na neno la Mungu, anasema hapa anabarikiwa kwa sababu ya kutokujua neno la Mungu. Mtu anasema nilianguka askofu, niko salama, yule ni mpakwa mafuta. Uzinzi hauna mpakwa mafuta wala mpakwa maji wala mpakwa nini wala mpakwa chumvi. Uzinzi ni uzinzi tu. Dhambi ni dhambi, haichagui ni nani, haichagui. Sasa kwa sababu ya kutokujua neno la Mungu, watu wamejaa makanisani, halafu wameanguka na watumishi, halafu wanajiona wako salama, kwa sababu si kwamba hawahitaji wokovu, wanatamani wokovu. Sasa kiongozi ameongea, nabii ameongea, bishop ameongea, prophet ameongea. Kwa sababu hajui neno la Mungu, anakubali kwa sababu Ameambiwa tii kila mamlaka, kwa kuwa mamlaka zote zatoka kwa Bwana. Bongo yako kuna mamlaka zimetoka kwa shetani. Mamlaka inayofanya uzinzi yenyewe imetoka kwa Bwana. Eti. Sasa yeye anakuambia mimi ni bishop, mimi ni bishop. Kwa maelekezo nakupa Mungu ndiye amekupa. Mungu ndiye alafu anamchomekea hiyo tii kila mamlaka, maana imetoka kwa Bwana. Imetoka kwa Bwana. Akisikia imetoka kwa Bwana anasema kweli kabisa, kuliko nimkosee bishop, nimkosee nani? Yaani kwa kweli huyu akitoka huyu anafuata Mungu. No, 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 no. Sio mamlaka zote zinatoka kwa Bwana, kuna mamlaka zinatoka kuzimu. Usipojua neno la Mungu uko hatarini, kwa sababu utaangushwa na maneno ya Mungu ya matapeli, ya mamlaka kutoka kuzimu. Lakini kama unajua neno la Mungu, umeambiwa uzinzi ni dhambi, ulevi ni dhambi, ni ushirikina ni dhambi, utamwambia wewe ni baba yangu na kuheshimu, lakini katika hili nahitaji kumheshimu Mungu kuliko binadamu yeyote, kwa sababu Biblia inasema, si imesema tii kila mamlaka. Alafu Biblia inasema anayemheshimu, anayempenda mzazi wake, maana mzazi, kuna mzazi wa kiroho na wa kimwili, mwanae wa kiroho, anayependa mzazi wake kuliko Mungu hafai, anayependa mtoto wake kuliko Mungu hafai. Kama unajua neno la Mungu, namwambia tunagusa enzi ya Mungu hapo. Kwenye hilo eneo siwezi kuheshimu wewe kuliko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu najua neno la. Kama haujui unasema kweli kabisa umpa kwa mafuta. Kwa nini sio mpakwa mawese? Maana sio mafuta yote yanafaa kupikia ubwabwa. Sio mafuta yote anafanyaje? Mwambie kweli wewe ni mpakwa mafuta, lakini nawezekana ni mpakwa mafuta ya mbuzi, ya chui, au wewe ni mafuta ya paka, maana ndo kakorofi kikagusa nataka kakuparue. Wewe ni mpakwa mafuta kweli ya mwana kondoo wewe. Lakini lazima unajua neno la Mungu ili uweze kutembea na wingu la Mungu. Mungu unalijua. Hakikisha neno la Mungu unatamani kujifunza, kwa sababu kuna wengine watakuharibu kwa sababu ya kutokujua neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha Roho Mtakatifu amejaa ndani yako ili aseme ndani yako. Roho Mtakatifu kazi yake. Wangapi ni wafugaji hapa? Kama kuna wafugaji, ukichunga ng'ombe, ukirudisha baadaye ng'ombe, mbuzi, unakuta kwa wanafanya hivi. Wanafanyaje? Alafu lile anafanyaje? Anatoa. Anameza, anarusha, anafanyaje? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya hivyo. Hili neno hili lina ukakasi hili, sio la Mungu. Hili linaweza kunijenga na meza. Ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Baadaye anaanza kuchambua moja baada ya haya mafundisho haya. Haya mafundisho haya. Haya mafundisho, nina mashaka nayo. Halafu unakutana neno inasema usiutweze unabii bali zichunguze kila roho. Unazichunguza wakati gani? Umetulia zako ishatoka kanisani. Kazi ya Roho Mtakatifu inachambua mabaya, inatema mazuri. Tena ngoja nikufundishe kitu hapa. Sisi hapa tena huu mwaka tutakuwa na wageni wengi. Huu mwaka tutakuwa na nini? Na wageni wengi. Sasa kwa nini watu wengi wapendagi wageni? Kwa sababu wengine hawajafanya kila kinachokuja ni. Sasa kama na waumini wachanga, mwingine anakuja anapiga matango pori anabeba. Sasa wale wenye Roho Mtakatifu kazi yao ni kufanya hili lakini hili. Hiyo hata kama mchungaji alimuita huyu mhubiri huyu, ili hapana. Anatema. Si sawa eh? Si sawa? Tutaleta wageni wengi hapa kuhubiri, kwa sababu sisi hatuwapangii mahubiri, hatuwapangii waseme nini.
Mwingine anaweza kaja akasema hapa akasema, jamani, kuiba sio shida, imradi tu umezidiwa, imradi usishikwe. Sasa kama una waumini ambao hawafanyi, akitoka hapa anaenda kukwapua fungu la nyanya la mtu, anasema tena kanisani kabisa kuna mtu alifanyaje? Alisema. Kwa nini? Ha. Tena nimekumbuka kuna watu wengi wamenipigia simu wakati niko safari, mchungaji, nimepewa maelekezo nani? Hata nilete mgeni kiasi gani kakupa maelekezo niulize. Fanyaje? Yes. Kwa sababu kama wewe huwezi kufanya, unatema, unameza. Mengine unameza iliyofanyaje? Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni baada ya kura umerudi. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Na kueleza vitu ambavyo nimeviona na nimekutana navyo. Nimekutana na watu ambao wana upako kama nini. Halafu magic power. Ukimuona nje unasema kama duniani kuna waenda mbinguni ndio hawa. Halafu fika uone wanachokueleza waumini wake. Naomba mchungaji usije ukaongea kabisa. Mimi nishatembea na yule. Mpaka Mungu unasema waongo, mnaongopea watumishi. Lakini anakueleza kitu ambacho ilikuwaje? Aliniambia yeye ni mpakwa mafuta, yeye akifanya, yeye mimi nitafunguka kwa sababu yale. Kwa nini? Kwa sababu haipo. Mtu anasikia hicho kisikia anafanyaje? Haleluya. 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 Kuna mtu mmoja hapa hapa kwetu aliwahi kushauriwa hivi na mtumishi ambaye tumemkaribisha miaka ya nyuma. Yule mtu ana shida ya ndoa. Kwa sababu ana shida ya ndoa, hata huko akienda huko mbacha, akaja mgeni hapo. Yule mtu akamwambia, mtumishi, mimi nina shida ya ndoa. Akamwambia, huyo sio Mungu aliyekupangia. Sio wanatumia, sio chaguo lako, sio chaguo la Mungu. Kwa hiyo nini? Muachane naye ili uwe na amani. Hiyo mbegu ikabaki ndani ya huyo mtu. Sasa kilichonishangaza, wakati niko na wasuruhisha huyu na mume wake, naona kabinti kamewaka, wewe sio chaguo langu kabisa, wewe sio chaguo langu. Wameshaanza watoto. Wewe sio chaguo langu, hata Mungu alisema. Nikasikiliza. Mungu alisema. Hivi kweli Mungu aliyeniita? Kuna mtu alipita kwenye ufunuo akaambiwa hivyo, Mungu wangu. Nikatulia nikasema sasa hapo miguu inatetemeka sasa, Mungu wangu kama Mungu vitu hivi gani? Mbona mimi aye, nikamvuta nikamwambia, we mwanaume mnaenda kule nimtengeneze huyu nitakuita. Nikamuuliza, huyu sio chaguo langu. Sio chaguo langu mchungaji kabisa. Wewe tu haujaona tu. Lakini Shibana aliniambia. Yeah. Kama mtumishi nani alikuambia hivyo? Akanitajia yule mtumishi. Alikwambia achana na huyu mwanaume yeye. Sio chaguo la Mungu yeye. Nikamwambia sasa nisikilize. Umwambie huyu kama sio chaguo la Mungu, hapa hapa kuletee chaguo la, lakini kama hajamleta chaguo la Mungu umedanganya. Hamna kabisa. Hamna. Nikamwambia tulia sasa. Tukaanza maandiko. Acha naye akafanyaje? Ya uzinzi imekuvaa, unatafuta uhuru kafanye uzinzi. Nikawa mkali nikamkemea mpaka ile ndoa ipo na sio chaguo la Mungu. Wameshaongeza na watoto wengine na sio chaguo la Mungu. Wameshaongeza na watoto wengine na sio nini? Kwa nini? Nikajifunza kama watu hawana roho. Haleluya. Haleluya. Tukiwa na vitu hivi vitatu tutatembea na wingu la Mungu na Mungu atatufikisha tunakokwenda. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Lakini ipo hatari kama hauna neema hiyo, kwa sababu utapotea kama huyu alivyotaka kupotea. Ndoa yake inakufa, lakini ameambiwa sio chaguo la. Manake huyu wangeachana, Mwanaume anaenda kuishi vibaya na mwanamke anaenda kuishi vibaya. Halafu anasema Mungu ndiye aliyesema. Hatukatai Mungu ndiye amesema. Kasema na nani? Kwa sababu ili eneo unataka kuingia ni gumu kidogo, si kama mtani labda niliache, nitakufundisha siku nyingine ili usikachanganyikiwe. Tunakiri Mungu amesema, lakini huenda aliyesema naye akawa sio wa Mungu. Okay, ni Mungu amesema. Ndio Biblia inasema zichunguzeni kila. Okay. Ili nahitaji utulivu sana nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu mpaka ndoa zimekufa, ukiwagusa anakuambia Mungu ndo amesema. Kuna watu wameacha familia, mtu ana watoto karibia wanana na waacha, alafu kimgusa anakuambia Mungu ndo alisema huyu ni muache. Sawa, alisema na wewe kwa ndoto, alisema na wewe kupitia nani, alisema na wewe kivipi? Kwa sababu sio kila sauti ni ya Mungu. Na kuchanganya, eh? Nitakuja nikufundishe hilo eneo. Kuna vitu vinavyoangaliwa. Sio kila maelekezo tunaweza kufuata kwamba Mungu amesema. No. Na ni kila maelekezo tunaweza kufuata kwa sababu Mungu ndo amesema. Nimekuacha njia panda tena. Tutaendelea Jumanne kwenye hicho kipengele. Okay, kama Mungu atakuwa ametujalia. Okay. Lakini pia watu wengi wameshindwa kwenda na wingu la Mungu kwa sababu ya oga, mashaka, kutazama watu wanasemaje, wanaonekanaje. Moja ya vitu ambavyo vimeharibu watu kutembea na wingu la Mungu kwa sababu ya oga, mashaka, watu watasemaje? Mungu ameniita mimi kabisa nimtumikie, na ndio vitu ambavyo na mimi viliniathiri. Narudia tena, unaenda China, unarudi, watu wanakupokea Dar es Salaam, wanakupokea na Kigoma, eh? Unataka mkate unaula, alafu Mungu anatuma mtu unitumikie. Wewe, nikimtumikia Mungu nitaishije? Nikimtumikia Mungu watu watanionaje? Nikimtumikia Mungu baadaye itakuwaje? Nitafungwa na madeni. Nikimtumikia Mungu nitaisha. Nikimtumikia Mungu, oga, mashaka na watu wanasemaje, inaharibu kutembea na wingu la Mungu. Kwa mfano, kama Musa angesema watanielewaje, wakati Mungu anamwambia rudini nyuma mkaweke kambi, angesema Mungu haiwezekani, naogopa watanipiga mawe. Si sawa eh? Walipokubali kurudi, alafu Mungu anamwambia nendeni, angesema nimewapeleka nikawarudisha tena, niwapeleke tena, naogopa. Kaseme wewe mwenyewe, tumia mtu mwingine. Wakati Mungu anakuambia nitumikie, wakati Mungu anakuambia toa, wakati Mungu anakuambia okoka, wakati Mungu anakuambia sijui fanyaje, kinachosababisha tusione neema na wingu la Mungu lipotee juu yetu ni woga, mashaka na kufikiri watu watasemaje na wanatuonaje. Haleluya, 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 haleluya. Unafikiri humu hakuna watumishi ambao wanaweza kuimba kwaya, wanaweza kuimba praise, lakini mtu anajiuliza, hivi nikijiunga na watu watasemaje? Hivi watu watanionaje? Hivi hivi vile. Kwanza sina nguo nzuri, halafu nikajiunge pale. Kwanza sijui nini, kwanza sijui nini, vitu vingi. Halafu Mungu anafanya moja, utakaponiinua, bora hata nipate pikipiki kwanza, bora nipate gari, watu niwashuhudie. Sasa mimi inatakiwa yani Mungu anakuambia uende ukahubiri huduma ya uinjilisti sokoni. Unasema wewe, yani mimi niende kwa Mungu watu watanielewaje? Eh? Yaani watu wenyewe wanajua mimi mwenyewe nimepanga. Nikamwambia Mungu anabariki nyumba. Unasikia ndani nakwambia, watakuuliza wewe mwenyewe mbona bado umepanga? Unarudisha mgongo. Kumbe wakati unarudisha mgongo nyuma umepishana na nini? Kumbe ungeenda ukawaambia Mungu anabariki nyumba, Mungu anafanyaje? Wakasema mbona we huna nyumba? Halafu kamwambia Mungu amekwambia huna nyumba, halafu Mungu akakupa nyumba. Eh? Eh? Hello?
Halo. Badala uambie watu Mungu analeta ndoa njema, Mungu anafanyaje? Roho inakwambia ndoa njema. So ataniuliza we mbona mume wako hamna? Kumbe wakati wanasema we mbona hujaolewa? Mbona wewe hujaoa unatuambia sisi? Kumbe ndo hayo ungemwambia Mungu nimetoka kukutumikia lakini wamejenga hoja. Kumbe sababu ni kwa sababu sijaolewa. Mungu analeta anaye kuoa ili hiyo hoja ifanyeje? Alafu unasema siendi. Sasa hoja yako inajibiwa wapi? Halo. Watu wanashindwa kutembea na wingu la Mungu kwa sababu ya oga, mashaka na kufikiri watu watasemaje. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hilo limeharibu sana watu na kuwachelewesha. Hilo limewachelewesha. Maliza nami kitabu cha Torati 2:1, twende tukamalize kwa leo. Lakini hatumalizi somo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, tunavyomfikiria sio hivyo tunavyomfikiria. Mimi namwamini Mungu ni Mungu ambaye anaweza kufanya makubwa kama alivyogawanya bahari ya Shamu na watu wakashangaa. Kwa sababu pia amefanya hapa kwetu tumeona. Si sawa? Wiki ile nililala nikaamka nikapewa gari. Miezi ile mzee Fano alilala akaamka akagawiwa gari na mtaji. Wengine wamefanya hivi. Sasa kama Mungu anafanya vitu tunaona, tuna mashaka nini? Watu wakasa hapa wako wanapona, wako wanafanya. Sisi tuna mashaka na Mungu. Tutembee na wingu la Mungu ili tuteke zile baraka ambazo Mungu anakusudia. Ongeza makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Kwa sababu Mungu anayeponya ndiye Mungu ambaye anaweza kubariki na kuinua tena. Ndiye Mungu ambaye anaweza kufanya makubwa na dunia ikastaajabu. Okay, anasemaje Torati 2:1?
Torati 2:1 nasema kuwa ndipo tukageuka
Ndiyo. Ndipo tukageuka
tukashika safari yetu
tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu,
kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana,
kama alivyoniambia Bwana.
Tukawa kuizunguka milima ya Seiri.
Wakawa wanaizunguka milima ya Seiri, ambayo hiyo milima ndo ambako wanaishi uzao wa Esau, ndo ambako wanaishi akina Edomu, si sawa eh? Na uzao wa Esau ni adui zao, si sawa? Si unakumbuka habari ya Yakobo? Maana huu ni uzao wa Yakobo, sio uzao wa Esau. Sasa ni uzao wa Yakobo ambao unarudi, lakini mahali wanapozunguka hivi ni mahali ambapo hawa wakiwaona watawatumbua utumbo, kwa sababu wana uadui wa tangu utotoni. Maana wana tena tangu tumboni, sio hata utotoni. Wameanza kushindana bado wako tumboni. Sasa hii milima ya Seiri ndio ambako uzao wa Esau unafanyaje? Unaishi. Alafu Mungu hapo hapo ndo anawachelewesha. Wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka. Ushakuona Mungu anakuketisha mara ambapo unajua yule ni mchawi, yule ni mchawi, yule ni mchawi, yule ni mchawi. Alafu ndo ambako inatakiwa uishi. Halafu inatakiwa ufanyeje? Hata ukiomba Mungu uhame, hauhami. Ukimwambia Mungu mimi naona nihame mtaa huu, hupati hela. Ukitoa hayo mawazo unafanikiwa, unaendelea kusafisha nyumba. Ukaja jamani, mimi naona hapa unanisumbua, naona nihame, upate hela. Yaani Mungu anakuzungusha karibu na Esau. Tin, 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 tin. Ila wewe unataka kwenda mbele, ila Mungu kabania wapi? Pale pale pa! Karibu na Esau. Tin, tin. Halo. Halo, anasemaje huyo?
Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Halafu
Bwana akanena, akaniambia, mlivyozunguka mlima huu
Bwana akanena, akaniambia, mlivyozunguka mlima huo Yatosha.
vyatosha.
Ya tosha.
Tosha.
Ya tosha.
Tosha.
Ulivyozunguka mlima huo yatosha. Anataka kusema nini? Manake wanazunguka milima ya Seiri ni sawa na mimi na wewe tunazunguka mahali ambapo hatuoni matokeo, lakini bado tunazunguka. Barikiwa mpaka ushangae. Anataka kusema kitu gani? Kuna kazi tunazifanya lakini tunapambana we, hazileti matokeo.
Ila ukipiga mahesabu kwenye daftari, nikirangua hivi napata nusu yake, nikifanya hivi naweza kutoboa kabisa, nikifanya hivi atakuwa mazuri, halafu kifanya huoni matokeo. Sasa kwa sababu kwenye daftari hela unaiona, lazima uendelee kuzunguka mpamba, labda nilikosea matumizi, labda nilikosea nini, mwaka huoni chochote, unazunguka na Mungu anakuanga anasema acha uzunguke milima ya Seiri mpaka nitakapo amua. Halafu watu wanakuwa mbona huyu amezunguka muda mrefu afanye hatua? Halo, halo, mwaka unaenda kufanya hatua katika jina la Yesu. Mwaka unakwenda kufanya hatua katika jina la Yesu. Shika mkono jirani yako, mwambie tangu umezunguka sasa inatosha. Mwambie yatosha. Sasa tunaenda Kanaani. Sasa tunakwenda tukazione baraka. Tangu umefanya kazi sio na faida, tangu umefanya biashara sio na matokeo, mwambie inatosha. Umetamani kufunga ndoa miaka mingi unazunguka milima ya Seiri, mwambie inatosha. Mwambie tena inatosha. Mungu alikuwa na mamlaka kukupitisha njia ya shortcut, alikupitisha njia ya mzunguko, lakini alijua sababu, na sasa anasema inatosha. Tangu umezunguka mbele za adui zako, wanakucha, wanasema vibaya, mwambie inatosha. Tena mshike mkono namna hii, mwambie inatosha. Mwambie rafiki yangu, nikupe habari, biashara uliyoifanya haileti matokeo. Mwambie inatosha. Mwambie inatosha. Uchumba wa miaka yote hiyo halafu hamfikii hatima ya ndoa, mwambie inatosha. Mwaka utafunga ndoa, mwambie inatosha. Tangu umezunguka kwenye milima inayomilikiwa na adui zako, sema inatosha. Tangu umefanya biashara lakini na adui zako, mwambie imetosha. Mwambie imetosha. Mwambie imetosha. Mwambie kwa sauti imetosha. Kuna mtu hajamwambia rafiki yake, mwambie imetosha. Kuna mtu hajamwambia aliyekaa naye, mwambie imetosha. Mwambie kuna neema inakujilia sasa, imetosha. Mwambie machozi uliyoyalia imetosha. Mwambie kuzomewa kusha. Mwambie kuzomewa inatosha sasa. Mwambie kufanya biashara inayoleta aibu imetosha. Mwambie milango yako kufungwa imetosha. Mwambie Bwana nasema imetosha. Malango yatafunguliwa, neema itakujilia. Bwana atafungua njia tena, atakufungua macho tena. Utajua kama unazunguka milima ya Seiri, atakuonesha njia kukufikisha faida. Atabadilisha kazi isiyo na faida, atabadilisha mchumba asiye na faida, atabadilisha utajiri wako asiye na maana. Mwambie inatosha katika jina la Yesu. Mwambie inatosha, malango yanafunguka. Mwambie waliokuzuia imetosha. Mwambie milima ya Seiri inatosha, umeizuia imetosha katika jina la Yesu. Shike mkono wako, simama naye, mwambie ninakupa habari njema, mwambie ninakupa ujumbe toka Bwana. Umezunguka milima ya Seiri miaka ya kutosha, Bwana anasema imetosha. Mwambie Bwana anasema umetosha. Mwambie umeumwa muda mrefu, imetosha. Mwambie umefiwa miaka mingi, imetosha. Mwambie umepigwa sana na kushambuliwa na roho za kifamilia, imetosha. Mwambie umeshambuliwa na roho za kiganga, imetosha. Mwambie kuna ujumbe wako mchana wa leo. Bwana anasema aibu yako imetosha. Mwambie imetosha. Mwambie yeyote aliyeharibu wingu lako, usitembee na wingu la Bwana ili uaibike. Mwambie wingu linakurejea katika jina la Yesu. Kuna wingu lilileta baraka juu yako, lakini waovu wakaliharibu. Mwambie linarejea tena. Mwambie Bwana urejeshe wingu. Mwambie Bwana, nimechoka kuitwa maskini na watu ambao pengine niliwapa mtaji na watu ambao pengine niliwasaidia mimi. Mwambie imetosha kufukuzwa kwenye nyumba eti kwa sababu hauna fedha. Mwambie Bwana unaweza kurejesha fedha na hata ukanipa nyumba yangu. Mwambie jirani yako imetosha. Hayo machozi uliyoyalia inatosha. Hiyo aibu uliyokutana nayo inatosha. Mwambie wingu la Bwana linanijulia upya. Mwambie neema ya Bwana mama. Mwambie neema ya Bwana inanijulia. Hata kama kuna laana ilitamkwa juu yangu imetosha. Hata kama kuna nguvu ya mizimu.
Imelitenda kazi juu yangu imetosha. Hata kama kuna nguvu inanirudisha nyuma imetosha. Hata kama imetosha. Hata kama kuna roho ya chuma ureti inaharibu kazi ya mikono yangu imetosha. Mwambie imetosha katika jina la Yesu. Mwambie imetosha kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu namna hii. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti Bwana Yesu. Sema kwa sauti Bwana Yesu. Ninaomba unisamehe. Naomba unihurumie kwa lolote. Ee Bwana, ikiwa kuna sababu ambayo imefanya nizunguke milima ya Seiri miaka ya kutosha, mwambie nimekuja unisamehe. Nataka kufika Kanani yangu. Nataka kufika Kanani yangu. Nataka kufika Kanani yangu. Imetosha. Imetosha. Kumwogopa Esau imetosha. Kuogopa wachawi wa Kigoma imetosha. Wao kujigamba kwamba watatua imetosha. Wao kusema wataua uchumi wetu imetosha. Wao kusema huduma yetu itakufa imetosha. Wao kusema tumetatanishwa imetosha. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuja machoni pako. Ijulikane. Ijulikane kati ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na miungu ya Kigoma, miungu ya wachawi wa Kigoma, mizimu, mikuri, majini, uchawi, ushirikina, kazi za giza, roho za uharibifu. Sema imetosha. Mimi kutukanwa imetosha. Ujitambulishe ni matokeo. Kinachofunguka ni kila ambacho kilikuwa kwenye ufahamu wako kwamba natamani ndoa, natamani nijenge, natamani ninunue gari, natamani nifanyeje. Ndio hicho kinachofunguka. Maana mlango ukifunguka vitu huwa vinatendeka kwa wepesi sana. Acha Bwana akufungulie huo mlango, akufungulie hiyo njia kwa jina la Yesu. Hiyo ni ishara ya malango yako kufunguka katika jina la Yesu. Inua mikono yako tena, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko machoni pako. Hiyo izunguka sasa, imetosha. Sasa imetosha. Sasa imetosha. Sasa imetosha. Kuna mtu anaona kama na mtoto mikononi. Bwana anakuonesha hiyo kwa sababu haja yako ni mtoto. Maana anakuonesha hakuna kinachoweza kuzuia wewe usipate mtoto. Na hilo ni agano la mtoto unapokea katika jina la Yesu. Kuna mtu anapokea agano la mtoto. Kuna mtu ameona kama amebeba kitoto kichanga mpaka amefungua macho kuangalia kwenye mikono yake akakuta kuna sifuri wa roho. Maana Bwana anafanya jambo ambalo alishalifanya kati ya miaka 400. Wakati wanakaa utumwani, akina Farao walifikiri ni nguvu zao, lakini Bwana alisharuhusu. Na hata wakati wanatoka, namwambia Musa, nitawatoa watu wangu. Kwa Farao alifikiri ni nguvu zao. Hata wewe unavyotoka, nakwambia hayo majini hayatakuwa na nguvu kufunga kizazi chako, wala hayatakuwa na nguvu kuporomosha mimba. Rabash. Kwenye ulimwengu wa roho kisha pokea, hakuna anayeweza kuzuia kwenye ulimwengu wa mwili. Ukishaona hiyo ishara kwenye ulimwengu wa roho, wewe mtukuze Bwana tu, mwambie Bwana asante kwa kumenipa. Najua yeyote aliyezuia anakwenda kuaibika, anakwenda kwa rapapost. Ndiye rabosh. Wakati Bwana anakuonesha anaenda kufanikisha, hata kama utaamka utashtuka ukagundua mbona bado na maisha magumu. Kwenye ulimwengu wa roho kishashinda, nani atazuia kwenye ulimwengu wa mwili? Ndio maana wakati Mungu anazungumza na Hana, anamwambia mwakani wakati kama huu utakuwa unanyonyesha. Aliona ni kitu kigumu cha ajabu, lakini mbingu zimesaini. Nani akatae? Nani abishe? Hivi nafikiri nani apinge kwamba wewe huwezi kufanikiwa? Nani apinge kwamba hakuna unachokipokea? Nani apinge kuwa baraka hazitakujilia? Wakati Mungu ananiambia waambie milima ya Seiri tangu ameizunguka imetosha, uwe na uhakika kuna watu wanatoka kuanzia sasa. Milima ya Seiri walioizunguka hawataiona tena. Acha Bwana afanye njia pasipo na njia. Hata kama walikuambia magonjwa yako ni sugu, waambie ni magonjwa sugu kwa madaktari, lakini kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Sayuni, Mungu wa Baraka Mayunga Ganashi, Mungu aliyeweka madhabahu mahali hapa, kwake wala sio ngumu atafanya. Hatariaka Waliosema haiwezekani, kumbuka ni wanadamu. Kumbuka ni wanadamu ndio wanaokutia hofu. Unajua walisemaje kwa Waisraeli? Wametatanishwa njiani. Mbona tangu wametembea wametatanishwa njiani? Mbona wako jangwani hawafiki? Lakini Mungu anasema kiapo changu na hakikisha kizazi hiki kinafika Kanaani. Kiapo cha Mungu juu yako ni kuhakikisha unaziona baraka, kuhakikisha unaiona neema, kuhakikisha unaponywa, kuhakikisha unafunga ndoa, kuhakikisha unalea watoto kama watu wengine, kuhakikisha na wewe unanunua magari kama wengine, kuhakikisha tubarikiwe, zinatufanya tusubiri na uzima wa milele. Ndio maana shetani anapinga, hataki kuona unatajirika ukiwa katikati ya madhabahu ya Bwana, ukiwa kwenye wokovu wa Mungu. Maana anajua wewe ni tajiri wa matajiri. Anajua hapa chini ya jua umepewa mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Bora kuvuruge ili chini ya jua upewe sifuri, hata ukipata uzima wa milele uwe na maumivu. Na ikataa hiyo roho. Mungu aliyeniita na nguvu, Mungu aliyeniita na mamlaka, Mungu aliyeniita na uwezo, yeye aliyesema chini ya jua mara 100 mbinguni uzima wa milele, anaweza kutupa mara 100 hapa chini ya jua na uzima wa milele tukaurithi. Anaweza kukuponya hapa chini ya jua, anaweza kukupa furaha ya ndoa chini ya jua, anaweza kukupa mtaji chini ya jua, anaweza kuinua biashara yako chini ya jua na mbinguni. Rabush. Bwana, naomba toba kwa ajili ya mtu aliyekata tamaa. Naomba rehema kwa ajili ya mtu aliyevunjika moyo. Amezunguka milima ya Seiri mpaka amechoka, miguu inatetemeka, nasema nitafikaje wakati nazunguka eneo ambalo sioni faida, nafanya biashara ambayo sioni matokeo, nina uchumba wa miaka nenda rudi lakini sioni ndoa, nimekaa kwenye ndoa muda mrefu lakini sioni watoto, nimeajiriwa ni matokeo. Amezunguka milima ya Seiri mpaka amechoka. Sasa umesema imetosha, nami nasema imetosha, sawa na neno lako. Maana umenituma kama nabii Elia mahali hapa, umenituma kama nabii Elisha mahali hapa, umenituma kama nabii Musa mahali hapa, umenituma kama Ibrahimu mahali hapa, umenituma kama Joshua mahali hapa, umenituma, umenituma, umenituma. Elia nasema na ijulikane kati ya miungu ya Baali na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nami ninasema ijulikane kati ya wachawi wa Kigoma na Mungu aliyeniita Rabosh. Ijulikane kati ya washirikina wa Kigoma. Juzi nilikuwa Dar es Salaam, Mungu uliona watu wanavyosema Kigoma ni ngumu. Wewe mtumishi uliwazaje kufungua huduma Kigoma? Nikasema ni Mungu mwenyewe anayeona jana na leo na kesho. Watu wanasema Kigoma tunaiogopa. Watu wanasema Kigoma watu hata wakiokoka bado hawachi ushirikina. Nikawaambia ndio, wakwetu wataacha ushirikina kwa sababu Mungu anafanya. Watu wanaifikiria Kigoma kama eneo la uharibifu, kama eneo la kichawi, kama jimbo la kishirikina, kama jimbo ambalo halina mrokole hata mmoja, kama jimbo ambalo halina mtu anayeweza kufanikiwa bila kushirikina hata mmoja. Nikasema hata siwepo hata mmoja, Sayuni atakuwepo. Sayuni watakuwepo waliofanikiwa ambao sio washirikina, watakuwepo walioponywa bila ushirikina, watakuwepo walioinuliwa bila ushirikina, watakuwepo wenye vyeo vikubwa bila warabash. Eneo hili hili linalohesabiwa kama Sodoma na Gomora, eneo hili linalohesabiwa kama nchi ya uasi kama Misri, eneo hili bila madawa. Kigoma kuna mtu anaweza riaba. Kigoma kuna mtu anaweza kaajiriwa cheo kikubwa bila ushirikina. Na ijulikane kati ya Mungu aliyeniita na ushirikina wa Kigoma na wachawi wa Kigoma na mizimu ya Kigoma. Watu wanasema Kigoma iko chini ya utawala wa kuzimu. Kigoma inaweza kuwa chini ya utawala wa kuzimu, lakini Sayuni haiko chini ya utawala wa kuzimu. Sisi tuko huru na tutawaweka huru wengine. Kwa sababu sisi tuko huru, tutaiweka huru Kigoma. Rabosh ya tataraboshataka.
Kamwambia Petro, shetani ameomba wapepete kama ngano, ila wewe nimekuombea ukiimarika uimarishe wengine. Ninajua Bwana unapoiombea Kigoma umetuombea sisi ili tuwaimarishe watu wa Kigoma. Waseme Kigoma nayo inawezekana. Waseme Kigoma nayo watu wanaweza kutajirika, watu wanaweza kuwa na maduka makubwa, watu wanaweza kuwa na masupermarket, watu wanaweza kumiliki magari ya kifahari, wanaweza kuokoka na wokovu kaonekana, wanaweza kuombea viwete wakatembea, wanaweza kuombea vipofu wakaona, wanaweza kuondoa roho ya pepo ya ini, wanaweza kuondoa roho ya pepo ya kasa, wanaweza, wanaweza, wanaweza. Na sasa unafanya. Kila mmoja asimame kwa miguu yake, inua mikono yako juu. Inua mikono, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nimeona kama pipa kubwa, kama kile kinani wanachofungia zile kamba za umeme, zile nyaya za umeme. Kuna kile kidude kinaviringishwa kama pipa kutokea kule nje. Nimeuliza Mungu ni nini? Bwana anasema nafanya mabadiliko. Na viringisha kile kilichowafunika, natangaza neema yangu juu yenu. Kuna mtu sai jiwe litaviringishwa. Uzito leo usikia utaviringishwa. Nimeona kinaviringishwa, kizito kinapelekwa nje. Bwana kaniambia na kuthibitisha ninachokwenda kufanya sai, maana uzima unakwenda kuonekana, neema inakwenda kuonekana, afya inakwenda kuonekana, baraka zinakwenda kuonekana. Mtu mmoja anakwenda kufunguliwa, anakwenda kuona utukufu wangu. Mtu mmoja anakwenda kumtoa kwenye uzito aliowekewa na mizimu, aliowekewa na wachawi. Wachawi wanakuachia sai. Mtu mmoja anaachiliwa na wachawi sai, anaachiliwa na wachawi sai, anaachiliwa na wachawi sai. Kuna mtu anaachiliwa na mizimu sai. Kuna mtu anaachiliwa na mizimu sai. Kuna mtu anaachiliwa na roho za kiasili. Kuna mtu alikandamizwa asifanikiwe kwa roho ya utajiri. Nimeona linaviringishwa kama pipa, kama kile kizito tunachokiona kinabebaga nyaya, kinaviringishwa, kinatolewa nje. Maana yake kinatolewa nje ya mwili wako, kinatolewa nje ya afya yako, ya papa rabo shandariaka, kinatolewa nje ya familia yako. Kuna vitu vinatolewa nje ya familia yako. Kuna vitu vinatolewa nje ya familia yako.